Lobo. Kwa waliofika hifadhini kule wanaelewa eneo hilo. Sasa wakati nimeenda kuwinda ndege miaka 90 hiyo, nikakuta kijana mmoja anafanya mambo ya kijinga.
Ehe.
Sisi tunaita mambo ya kijinga. Akakuta anafanya mambo ya kijinga na binti.
Mchezo baba na mama. Mchezo wa baba na mama.
Ndio. Wanachuma asali na binti mdogo. So wakati akiendelea na ile tukio akaona kivuli changu. Na baada ya kugeuka juu akaniona mimi.
Wewe.
Alinikimbiza sana. Tena kwa vitisho vikali sana, simama vinginevyo nikukamata na kunyonga.
Alikuwa ni mtu mzima kwako?
Alikuwa mtu mzima, mimi bwana mdogo na manati yangu. Lakini mbali na vile vitisho, mimi baada ya kufika nyumbani nilisema, mama, leo nilienda kwenye mwamba mkubwa kule upande wa pili, nilimkuta fulani na fulani wanafanya mambo ya kijinga.
Ulisema. Wanafanya tabia mbaya.
Kijana akakamatwa, binti akafuatwa akahojiwa, binti akaogopa kusema. Baada ya vitisho binti akasema, yule kijana akachukuliwa hatua za kisheria, akatolewa nje ya hifadhi. Baada ya hapo masuala mengine na ikawa somo
Tujifunze wazazi kuzungumza na watoto wetu.
watoto ndio.
Drive back leo nusu we mkoleni.
Lakini sio hivyo, kwa sababu najua Felista, hii kwa lazima tulizungumze kwa wakati huu, kwa sababu inatajwa kwamba wazazi walezi wamekuwa busy sana na utafutaji wa kipato, kujishughulisha, na wanasahau familia huku nyuma. Na kwa sababu tunazungumza na wafanyabiashara hawa ambao ni wazazi walezi, wakati mwingine Jumatatu kama hii vyema kukumbushana. Mimi naondoka bwana, sisikii vizuri leo.